Chukua hiyo orodha wananchi wako, peleka kwa mratibu, nyote mko wilaya moja, halmashauri moja, baraza moja, mkayamalize.
Sahihi kabisa.
Sawa? Kwa sababu haya mambo mengine hata ukipitisha umeme leo hii, unapitisha umeme, mtu amelipa fidia, nguzo nani, mti ukidondoka mtu mwingine anakuja kudai nini?
Yeah.
Hizo ni variation zipo katika mradi. Sawa? Kwa hiyo mratibu nani, diwani, chukua orodha ile, peleke waratibu kwa watu ambao wanadai kihalali kabisa, uende wakalipe fidia yao. Kwa sababu najua kwamba hatupaswi kuwa na changamoto ya nini? Ya fidia. Na mkurugenzi ilisimamie. Kwa sababu kazi ya diwani lazima ahakikishe maslahi ya wananchi wake nini ni kipaumbele cha kwanza.
Mheshimiwa
Kwa hiyo kama alipo kuna mwananchi ambao fidia yake haijalipwa, lakini malalamiko yao yawe halali. Maanake kuna wakati mwingine mtu hana malalamiko halali, lakini kazi yake yeye kuleta nongwa, mambo yasiende. Na sisi hatukubali watu wanaotaka kuhamisha miradi kama ambao wananchi wa hapa walikuwa wamestaka, hawana uwezo wa kusafiri. Kumbukeni kijiji ilivyokuwa hii. Hali ilikuwa mbaya. Sasa hatuwezi kukubali watu wengine wanataka kuhamisha mradi kwa makusudi. Mtu akiwa na matatizo yake kweli ya msingi hayo, lakini kama mtu hana hoja bina nani, ili mradi tukusema kudelay mradi, haiwezekani tukachelewesha mradi huu. Sawa jamani? Kwa hiyo nani mkurugenzi, kama kutakuwa na kesi ya watu ambao wenyewe katika tamko kama wamesha wote mmelipa fidia, wale ambao inaonekana bado hawajalipa fidia, mchukueni haya majina, mliteni, muhakiki, mmalizane nao. Sawa?
Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini naomba sasa utumie fursa hii pia umwambie mratibu tushirikiane, kwa sababu mara kwa mara nimefanya hivi vitu na wananchi wangu wanafahamu na wenye vitu wanafahamu. Amekuwa ananisumbua na ananidharau. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili swala ambalo unalisema mimi nitalitekeleza na ikiwezekana nitakupa feedback ya hivi vitu ambavyo unavyovifanya.
Kwanza mratibu wewe ndio diwani wa hapa, hawezi kukudharau. Sawa?
jambo la msingi.
Naomba niseme na mratibu, kama kuna tabia ya kudharau diwani ambao ndio wanawakilisha hapa, hiyo jamii kwa tabia hiyo nataka ikome kuanzia sasa hivi. Hilo moja. Kwa hiyo la msingi ni kwamba viongozi wako hapa ndio wako responsible kuhakikisha mradi unafanyaje, unaenda vizuri. Lakini na sisi viongozi twende katika njia ya ustaarabu mzuri. Sengine huna hoja lakini unajenga hoja ili mradi nini kuleta nani? Hatuwezi kwenda hivyo vizuri. Angalieni ile win-win situation, kila mtu ashike na maeneo yake ya ushauri ya kushauriana, tufike sambamba, mradi ukamilike vizuri. Lakini viongozi wa hapa mna sababu ya kuwaeleza wananchi wenu mradi mkubwa unaotekelezwa hapa. Sawa jamani? Kwa sababu msitegemee kwamba wananchi wote 100% hapa watapenda huu miradi au miradi. Hata hicho haitoweza kutokea. Kuna watu wengine wachache wawili watatu watataka kupoison huu mradi uonekane kama hauna maana yoyote, serikali ni wezi, hakuna lolote, wamefrustrate wananchi. Ndio basi, kumbe hiyo wenzenu ni ajenda nyingine ya kuondoa katika mstari. Huu uwekezaji mkubwa upo hapo, na huu mradi karibu ya bilioni 660 tunawekeza Dar es Salaam. Hakuna sehemu yoyote tumewekeza mradi mkubwa kama huu wa bilioni 660. Kwa hiyo mtu mwingine anataka kuondoa katika ajenda tu. Anasema nyinyi kuna kitu gani hapa? Hakuna lolote linaloendelea. Sawa? Hakuna. Kwa hiyo kila mtu na mkandarasi hakikisha kwamba wale vijana ambao wengine wa hapa wapate ajira. Sawa? Hili ni jambo la msingi. Lakini vile vile, lakini sio mtu kijana mwingine, maana lazima tuelezane ukweli hapa. Sio mtu mwingine anakuja hapa kumbe ni ujanja ujanja tu, hata kazi yenyewe hataki kufanya, anataka fanya ubabaishaji, haitakiwi hiyo. Yaani vijana hapa lazima watoto wa hapa katika ya 30% wapate ajira, lakini na wao vijana wawe committed kweli kufanya kazi. Sio anakutoka hapa mtu hapa ana mtemba mrefu wa sigara anavuta, kazi haiendi. Haiwezekani. Tunataka mradi uishi ndani ya muda huu. Tuko pamoja jamani? Haya jamani, tuendelee.
Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kidogo.
Sisi tunakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Kwanza nishukuru kwamba mengi umeyazungumza ambayo ni ya msingi. Watu wa Kijichi wamevurugwa, na kwa sababu kuna vyombo vipo vinaona na tunashauriana. Masuala ya fidia huwa yana changamoto nyingi, kwa sababu wengi wanataka walipwe vile wanavyotaka wao, sio utaratibu unavyotaka. Lakini wengi wamekwenda kwenye vyombo mbalimbali, lakini mwisho wa siku vyombo vimeleta watu wa kwenda kutathmini, wakagundua kwamba tathmini iliyofanyika ni halali. Kwa sababu mtu anasema mbona fulani kalipwa hivi, mimi nimelipwa hivi wakati mimi nina duka. Haangalii kwamba yule mwingine ana ardhi ambayo ni kubwa pia kuliko ya kwake. Lakini nizungumze kwa sababu viongozi wa chama wako hapa. Kata ya Kijichi, huyu yupo kwenye baraza ameingia juzi, lakini anajua ni kata ambayo imependelewa kuliko kata zingine zote katika mradi huu. Ina miradi mingi na mikubwa kuliko kata zingine zote. Na ni jambo ambalo watu wana CCM ambao mko hapa mtakiwa mjivunie, mtembee nalo, msimame nalo. Kata zingine zote zimeumia. Na kuna kata ambazo tumehamisha, wewe ni shahidi. Tumetoa miradi tumehamisha, tumepeleka kwenye kata zingine. Wewe ni shahidi, unajua. Kata ya Kijichi imependelewa, Mheshimiwa Waziri, hakuna kata ambayo imepewa miradi mikubwa kama hii. Hakuna kata ambayo itakuwa na barabara za maana kama hii. Na Kijichi tumechukua kama ndio sehemu ya mfano ya Temeke. Kijichi inatoa ngoma. Sasa mimi nashangaa watu kwa nini wasitembee kifua wazi? Kuna watu wanapita hapa kuwavuruga na wenyewe wanakubali kuvurugwa. Mimi naomba msimame muongee haya mambo ya msingi.
Nikushukuru. Jambo la msingi mkurugenzi, kama kuna hoja zingine zote zipokee, diwani peleka hizo hoja zipokee nani.
Nani diwani hapa amezungumza kuhusu hiyo swala la nini? DC ameshatoa maelekezo. Kwa nini Watanzania hapa hawapo ambao wanatoka hapa kijiji? Kwa sababu kuna watu hapo wengine singine wanatoka Manzese wanakuja kufanya kazi hapa.
Wengi
Wakati vijana wa kijiji wapo.
na sisi tayari vijana tumeshawafanyia, tusha approve tunao.
Sawa? Wasiliana na diwani ni watu gani ambao katika nani washiriki zile kazi ambayo unaona kwamba wao wana uwezo nao wazishiriki.
Hata unskilled wapo.
Sawa? Kwa sababu bila kuwahusisha vijana wa hapa, ownership, yani umiliki wa mradi na kwa nini haupo? Mtu ataona huu mradi wa kwao wenyewe DMDP. Sawa? Hakikisha katika mipango yako ofisi ya diwani hapa nini mfanye mawasiliano. Sawa? Na boresheni mratibu, boresheni mawasiliano yenu. Mnaweza mkafanya kazi nzuri lakini bila mawasiliano vizuri, kazi inaonekana haina thamani kubwa. Sawa? Kwa hiyo boresheni mawasiliano yenu ili mradi kwamba mwisho wa siku kazi ifanyike vizuri. Kwa hiyo nani mshauri, hakikisha jinsi gani unawashauri nani hao wawe katika component kwamba vijana wangapi wanatoka hapa kijiji na wao angalau wajisikie wana faraja.